Shule ya Lindi Wasichana ni miongoni mwa shule 26 zilizojengwa maalum kwa ajili ya wasichana. Shule hii imejengwa kwa mradi wa SEQUIP. Kipekee kabisa napenda nimshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutujengea shule hii na kuweza kuwasaidia wasichana wengi katika nchi hii kutoka sehemu mbalimbali kuweza kutimiza malengo yao na hivyo kuweza kupata taifa la wasichana ambao wamebobea katika vitengo mbalimbali vya sayansi hapo baadaye. Shule hii ya Lindi Wasichana ni shule ambayo imekamilika kimiundombinu. Tuna madarasa ya kutosha, tuna maabara 4 ambazo tayari zimekamilika, maabara ya geography, maabara ya physics, maabara ya chemistry, maabara ya biology. Lakini pia tumepokea vitabu kutoka Wizara ya Elimu, vitabu 400. Lakini pia tuna walimu wabobezi kutoka katika halmashauri tofauti tofauti katika mkoa wetu wa Lindi.
Wizara yetu ya elimu inafanya kazi nzuri kusimamia elimu Tanzania.
Nina furaha sana kwa kuchaguliwa katika hii shule kwa sababu ninaweza kutimiza ndoto zangu na kufikia malengo yangu na naweza kufanikiwa katika maisha kama wengine waliofanikiwa. Kama zamani tulikuwa tunaamini kwamba ni wanaume tu wanaweza kufanya vizuri na wanaweza wakaendelea katika maisha, na wasichana siku zote tunaweka kama kipaumbele cha nyuma, hatuwezi kufanikiwa na kwamba tutawategemea wanaume. Ila sasa ninaamini kwamba kupitia shule hii sayansi itakuwa rahisi kwangu na ninaweza kufanya kila juhudi, kila njia kutokana na serikali yangu kuweza kunipa njia rahisi, kwamba kama kunipa vitabu mbalimbali na walimu bora ambao wanaweza kunisaidia nifike mbali na kufanikisha malengo yangu.
Nipo hapa kwa ajili ya kuishukuru serikali hasa kwa kutuwezesha sisi kama walimu kwa kutusaidia katika mbinu wezeshi za ufundishaji, na tukizingatia kwamba sasa ni ulimwengu wa kidijitali katika dunia nzima, Mama Samia pia kwa kulitambua hilo ndio maana ametusaidia kutupa vishikwambi, yani tablets, kwa ajili ya kurahisisha na kuwaweka watoto katika mazingira ambayo yatawafanya waweze kuendana na ulimwengu wa kidijitali katika dunia nzima.
Elimu, sayansi na teknolojia kwa maendeleo ya taifa. Wasichana na sayansi inawezekana.
Kishikwambi sisi kama walimu kinatusaidia kutumia katika vitu vikuu vitatu. Cha kwanza, kutunzia taarifa mbalimbali hasa notes na documents zote ambazo zinahusu maendeleo ya wanafunzi. Pia katika kufundishia, maana tunaandika notes na tuna display kwa njia ya soft copy ili watoto waweze kuona na vitu vingine ambavyo vinasaidia katika ufundishaji. Wanafunzi wengine ni wazuri kwa ajili ya kuona, wengine ni wazuri kwa ajili ya kusikia. Kwa hiyo tukidisplay, wengine wakiona wanaelewa vizuri kuliko wangesikia. Kitu kingine cha tatu, kishikwambi pia kinatusaidia katika kuandaa academic documents kama vile scheme of work na lesson plans. Tunaishukuru pia serikali kupitia mradi wa SEQUIP ambayo ilitoa mafunzo kwa walimu wa sayansi kwa ajili ya matumizi ya TEHAMA pamoja na hivi vishikwambi.
Kuinua ubora wa elimu na mafunzo, kuweka utaratibu na mifumo itakayowezesha.
Na washauri wasichana wote katika nchi hii kwamba siku zote wanaona kwamba combination hizi za science ni za wanaume na wasichana hawawezi, kwa sababu sijui wanasema wana mambo mengi wala nini, lakini ni hapana, kwamba ni mtu kuwa na ndoto yako na kuipigania mwanzo mpaka mwisho. Kila kitu kinawezekana, na nimeamini hivi kutokana na rais wangu. Yeye ni mwanamke wa kwanza kuwa rais Afrika na ameweza kufanikisha mafanikio mbalimbali, na anaweza hata hii shule ni miongoni mwa mafanikio ambayo ameweza kuyafanikisha. Naamini kwamba sisi wote tuliokuwa hapa, mimi na wengine wote duniani, hata nchini kwangu, tunaweza. Kwa hiyo usiogope kufanya, kwa sababu kila kitu kinawezekana, ni juhudi tu.
Napenda kushukuru Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia pamoja na Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kutuwezesha kuendelea kujenga miundombinu ikiwa ni pamoja na nyumba za walimu, Maktaba kwa ajili ya wanafunzi kuweza kujisomea, lakini pia jengo la kompyuta yani ICT.
Nichukue nafasi hii kabisa kutoa shukrani zangu za dhati kwa viongozi wetu kwa kuweza kutupa nafasi kubwa kama hii na nafasi nzuri ya kuweza kuja katika shule bora ambazo zimejengwa na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Tunashukuru sana na tunatoa shukrani zetu za dhati kabisa, tukiamini kwamba tunakwenda kufanya vizuri na tunakwenda kusoma vizuri, kwa maana tumepata vitabu vya kutosha pamoja na walimu waliobobea kabisa. Kiukweli tuko hapa tuna amani, tunajisikia kama tuko nyumbani na tunaweza kufundishwa vizuri, tunauliza walimu maswali na wanatujibu vizuri, tunawashukuru sana. Pekee napenda kushukuru sana viongozi wetu kwa kuweza kutujengea majengo mazuri yaliyojengwa kwa ustadi mkubwa. Tunawashukuru kwa ajili ya madarasa pamoja na mabweni ambayo yamejengwa, maji ya kutosha, tunapata huduma zote kwa wakati. Lakini vile vile tunashukuru pia kwa kuwa katika nafasi hii hapa ya kuchaguliwa katika moja ya shule 26 bora zilizojengwa hapa Tanzania, ikiwa hii Lindi Girls ni mojawapo. Mama Samia, tunakushukuru sana na tunakuahidi kwamba tunakwenda kufanya vizuri na tunakwenda kukuonyesha matokeo mazuri na tunakwenda kuonyesha kwamba haujatoa pesa yako bure wala haujatoa nguvu zako bure. Tunakuahidi kwamba tutakuja kuwa wasichana wa mfano ambao tunasomea masomo ya sayansi na tunakwenda kufanya kazi vizuri, kwa maana we mwenyewe unasema hapa kazi tu, na tunakuahidi kwamba tunakwenda kufanya kazi vizuri, tutasoma kwa bidii na tunahakikisha kwamba wasichana wote tunakuja kuwa mfano Tanzania nzima pamoja na Afrika kwa ujumla.
Sayansi, teknolojia na ubunifu kwa maendeleo, elimu kwa uchumi imara, elimu kwa taifa imara, kazi iendelee.
Matarajio yetu kama shule, sisi kama timu ya walimu, ni kuwawezesha wasichana wa shule hii kuweza kupata wanasayansi wabobezi ambao watakwenda kuitumikia taifa hili katika nyanja moja ama nyingine kwa manufaa ya taifa kwa ujumla. Pamoja na kukuza na taaluma na nidhamu kwa wanafunzi wetu, tunaahidi kushirikiana pamoja na wazazi, walezi na wanafunzi ili kuweza kutimiza ndoto zao.
Sayansi na wasichana kwa maendeleo ya taifa. Asante Mama Samia kwa kuboresha elimu yetu.
Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, elimu bora kwa maendeleo ya taifa. Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, kazi inaendelea, kitabu kiendelee. Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, elimu bora kwa maendeleo ya taifa. Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, kazi inaendelea, kitabu kiendelee.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.